Habari za wakati huu, karibu katika Wasafi Habari, na tulionayo asubuhi hii ya leo ni pamoja na serikali ya Tanzania inatarajia kuboresha miundombinu ya afya kwa kupeleka vifaa vya X-ray, ultrasound pamoja na CT scan katika hospitali zote za mikoa na wilaya. Waziri wa Nishati January Makamba amesema wakati sasa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuanza kujiendesha kibiashara kwa ufanisi ili kuchangia uchumi wa taifa. Na katika habari za mataifa mbalimbali, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakati umefika sasa wa kuondoa silaha za nyuklia kutoka kwenye ulimwengu huu na kuanzisha zama mpya za mazungumzo, uaminifu na amani. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Serikali ya Tanzania inatarajia kuboresha miundombinu ya afya kwa kupeleka vifaa vya X-ray, ultrasound pamoja na CT scan katika hospitali zote za mikoa na wilaya ili kukabiliana na adha ya watu wanaopata ajali ama kwenda mbali na maeneo hayo kwa ajili ya kuitafuta huduma hiyo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kwa niaba ya Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango wakati akifunga maonyesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini huko mkoani Geita.
Na tunavyoongea hivi fedha zipo, yani sisi wasaidizi ndio tunapangilia zisimamiwe vipi. Yeye kashatoa. Wilaya zote za nchi zinaenda kupata x-ray. Vijana wetu wanapopata ajali za bodaboda kule wanashindwa kujua kama kaumia mfupa. Kanda zote zinakwenda kuwa na MRI. Yaani hii habari ya mtu kusafirishwa sijui aende kupata majibu Dar es Salaam sijui wapi kule. Tunasikia mitungi ya gesi sijui mpaka mtu atoke Kigoma aende wapi, sijui atoke wapi aende wapi. Inaenda kumiminwa mikoa yote, kanda zote, rufaa zote, na inaenda kupitiliza mpaka kwenye wilaya ambazo zina wateja wengi.
Naam, ni Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba wakati akifunga maonyesho hayo kule Geita. Naye naibu waziri wa madini Profesa Shukran Manya amesema wizara yake itaendelea kusimamia sera pamoja na uwekezaji katika sekta ya madini ili kuhakikisha kuwa inaongeza pato la taifa kwa 10%. Sambamba na hilo, makamu mwenyekiti wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGML Simon Shayo, ambaye pia ni mdhamini mkuu wa maonyesho hayo, amesema mgodi wa Geita utaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali pamoja na kuhakikisha wakazi wanaoishi karibu na maeneo hayo wananufaika na uwepo wa mgodi huo. Dar es Salaam. Waziri wa Nishati January Makamba amesema wakati sasa kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuanza kujiendesha kibiashara na kwa ufanisi ili kuchangia uchumi wa taifa. Makamba amesema hayo wakati akizungumza na mameneja wa shirika hilo ngazi ya kanda, mikoa, wilaya na makao makuu. Aidha, Makamba amewatambulisha wajumbe wa bodi ya TANESCO wakiongozwa na mwenyekiti wake Omar Issa pamoja na mkurugenzi mtendaji Maharage Chande, ambao wameteuliwa hivi karibuni na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kusema kuwa bodi iliyochaguliwa ina wajumbe kutoka nyanja mbalimbali na watasaidia shirika hilo kufikia malengo. Naye mwenyekiti wa bodi ya TANESCO Omar Issa amesema atahakikisha bodi hiyo inafanya kazi na kutimiza malengo yake kwa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa malengo na uwajibikaji. Pemba. Watu saba wa familia moja wakazi wa shehia ya Gando wilaya ya Wete kisiwani Pemba wamenusurika kufa baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia Jumapili, huku chanzo kikuu cha moto huo kikitajwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Mkuu wa wilaya ya Wete Hamadi Omar Ismail akizungumza na Wasafi Habari kwenye eneo la tukio hilo, hapa anaeleza.
Mali imeharibika, nyumba imeharibika, lakini roho zetu bado zipo hai. Watu saba kuwemo ndani katika hali ya usiku kama huo mkubwa, maanake wengine tunalala wanaita fofofo, yani tunalala kufa. Kwa hiyo mpaka mtu ukamwamsha, pengine kashazungukwa na moto, matokeo yake ni haya.
Namna kwa upande wake Hamadi Saidi Kadau ambaye ni baba wa familia ya watu hao saba walionusurika katika ajali hiyo ya moto, kadhalika diwani wa wadi ya Gando Riziki Mohamed Fadhili na baadhi ya mashuhuda nao wakizungumza na Wasafi Habari kuhusiana na mkasa huo, hapa wanaeleza.
Amsha vijana wetu watoke ndani mule, tukapigia majirani kelele, wakaja wakaanza kutusaidia na kutoa baadhi ya mizigo. Baadaye ndio wakaja fire, wakaja wakasaidia kuzima.
Wito wangu kwa wananchi, tuweko makini katika nyumba zetu kuhakikisha swichi zote za umeme tumezima.
Kwa ujumla wake tukio lilienda vizuri, wananchi walishirikiana.
Kwa mfano kama humu ndani ulipotokea huo moto, watu walivyoamshwa kwa hafla hafla tu huwezi kupata akili ya kutoka nje. Sie wenyewe tulipoamshwa kwa hafla, yani tulitaka tuingie humu ndani, tuje tuingie humu ndani tushuhudie walo.
Naam, ni familia hiyo ya watu 7 walionusurika moto kule kisiwani Pemba. Dar es Salaam. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imewataka wadau wa masuala ya kisiasa ikiwemo taasisi, asasi na watu binafsi ambao hutoa elimu ama mafunzo kwa vyama vya siasa kuzingatia sheria inayowataka kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa mwezi mmoja kabla ya kufanya zoezi hilo. Naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Sisi Nyahoza amesema kuwa siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi la watu binafsi ikiwemo taasisi na asasi za kiraia kuendesha zoezi la utoaji wa mafunzo ya kisiasa na uongozi wakishindwa kuzingatia sheria ya msajili wa vyama vya siasa inayowataka kutoa taarifa mapema. Sisi ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa endapo wadau hao wa masuala ya kisiasa watachelea kuzingatia utaratibu huo, watakabiliwa na hatua za kisheria ikiwemo kufutwa kwa taasisi husika, kifungo au faini au vyote kwa pamoja. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakati umefika sasa wa kuondoa silaha za nyuklia kutoka kwenye ulimwengu huu na kuanzisha zana mpya za mazungumzo, uaminifu na amani. Amesema hayo wakati wa ujumbe wake wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha silaha za nyuklia. Guterres amebainisha kuwa kushughulikia tishio la silaha za nyuklia imekuwa ni msingi wa kazi ya umoja huo tangu kuanzishwa kwake lilipopitishwa azimio la kwanza la Baraza Kuu la kuhusu silaha hizo mwaka 1946 likitaka kuondolewa silaha zote za atomiki na silaha zinginezo zote zinazoweza kusababisha maangamizi makuu kote duniani. Abidjan. Mke wa rais wa zamani wa Ivory Coast Bi Simone Gbagbo ameshiriki katika uzinduzi wa harakati ya kisiasa ikiwa ni hatua mojawapo ya kuelekea kuasisi chama chake cha kisiasa kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2025. Simone Gbagbo ametilia mkazo mwelekeo wake wa kuwa na chama chenye nguvu, kilicho huru na chenye mapatano ya kisiasa na yenye mafanikio chini ya kauli mbiu ya umoja, nidhamu na kazi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa harakati yake hiyo ya kisiasa, Simone Gbagbo ametoa wito huo kwa wananchi wa Ivory Coast kuwa watendaji wenye bidii na wanaoweza kusamehe na kupatana ndio mwelekeo wa chama hicho. Kwa upande wake, Laurent Gbagbo amesema kuwa ana mpango wa kuanzisha chama chake kipya mwezi Oktoba mwaka huu. Hata hivyo, wafuasi wa Simone wamesema kuwa ni vigumu sana kuwatenganisha wawili hao kisiasa. Na hatimaye Berlin. Jumapili ya jana Wajerumani wameshiriki katika uchaguzi muhimu wenye ushindani mkali ambao pia ni nadra sana kuonekana katika chaguzi zilizofanyika nchini humo. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa mgombea wa chama cha Social Democrats atashinda kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, tofauti ndogo sana iliyopo baina ya wagombea wa kiti cha kansela wa Ujerumani yumkini ikapelekea kubadilika matokeo ya mwisho wa uchaguzi huo. Uchunguzi wa miongoni mwa wachambuzi muhimu nchini Ujerumani katika miongo ya hivi karibuni wanasema uchaguzi huo unaonekana kuwa na umuhimu wa kihistoria tangu baada ya kuungana Ujerumani mbili ambazo mwanzo wa muongo wa 1990 kutokana na kuwa na Angela Merkel aking'atuka madarakani baada ya kuiongoza nchi hiyo kwa kipindi cha miaka 16 huku Ujerumani ikisumbuliwa na migogoro ya mtawaliwa. Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.
Oh, mkombozi kafika, kajana burudani za uhakika, hajabagwarika, vijana toto kubwa pamoja.